Vitu ambavyo vya kushangaza sana, vitu vya kushangaza vimeweza kutokea jana, lakini sasa kubwa kuliko kuna mwanadada ambaye inasemekana kwamba ameweza kuchora TATTOO ya Harmonize, na kiufupi ni upendo wa hali ya juu sana. Kama unavyojua kabisa ni kwamba Harmonize alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Kajala, lakini end of the day tunaona Kajala akaweza kugombana na Harmonize na tujue kitu kingine ambacho kimeweza kutokea, lakini sasa ni kwamba Harmonize ameweza kushare nasi story ya mwanamke ambaye aliweza kuchora TATTOO katika mgongo wake. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu ukitizama kwa makini utaona kabisa kwamba Harmonize ameweza kupendezwa na hicho kitu, na anaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwa muda mrefu Harmonize alikuwa anapambana sana kuhakikisha anapata mtu mwenye upendo wa dhati, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mwanamke huyu ameweza kukataliwa na Harmonize. Lakini kwa namna moja ama nyingine pengine inawezekana lolote linaweza kutokea, kwa sababu amewezaje kujua kwamba kuna mtu ameweza kuchora TATTOO katika mgongo wake, TATTOO yenye sura yake mwenyewe Harmonize, na pia ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mimi bila kupoteza wakati katika TATTOO hiyo tunaona ujumbe ameweza kuandika Harmonize kwamba yeye mwenyewe ameweza kumshukuru mwanamke kuweza kuchora TATTOO hiyo. Akasema kwamba there are girls who love me dead. Yani kuna wanawake au kuna wasichana ambao wanampenda mpaka kufa. Yani wanampenda yani kiasi kwamba yani upendo wao yani ni upendo ambao uko real mpaka wanakufa. Na anasema it's just hard for me trusting anyone, kwamba na mimi ni ngumu sana kuwaamini au kumwamini mtu mwingine tena again. Akaandika oh God, I wanna be single forever. Na Mungu anamwomba Mungu kwamba naomba Mungu niwe single milele, yani awe mwenyewe tu peke yake milele. Akasema I can't take lies no more, siwezi kudanganya kabisa. Akaweka emoji ya kulia, akasema thank you for this my dear, kwamba nashukuru sana my dear, yani huyu aliyechora hii TATTOO. Akaandika God bless you baby girl, Mungu akubariki, but hey I'm single. Maana yake huyu mwanamke ni kwamba upendo alioonyesha, upendo alioonyesha. Sasa sijajua hiki ni kitu gani, sijajua, wengine labda hapa sijajua, si shingo, sijajua ni paja, pengine mbavu, haijajulikana, lakini inasemekana kwamba huyu baby girl ambaye ameweza kumtaja hapa Harmonize ni kwamba amepewa pongezi nyingi sana. Yani Harmonize amedata sana, kwa sababu hata Kajala mwenyewe hajawahi kuchora kitu kama hiki. Kwa mapenzi ya dhati ambayo Harmonize alikuwa anayatoa kwa Kajala, ilibidi Kajala aweze kuweza kumchora TATTOO ya namna hii. Ni kitu ambacho Harmonize alikuwa anatamani sana kuona mtu anayempenda na yeye pia arudishe mapendo. Maana kitu ambacho Harmonize hataki kukiona, kwa sababu unajaribu kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mtu, alafu mwisho wa siku yanakuja kukutokea mazito, na ndio kitu ambacho hataki kukiona kabisa Harmonize, kwa sababu amejaribu sana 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 kuweza kubalance mambo, kubalance mapenzi, kumpa anachokitaka, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba alichokuja kukiambulia ni maumivu tu. Sasa inaonekana kabisa kwamba hahitaji tena, na hata huyu aliyechora TATTOO basi hapana. Hapana, yani yeye cha msingi tu aangalie ni namna gani tu ya kuweza kutafuta mtu mwingine, kwa sababu kwa upendo alioonyesha kwa kuchora TATTOO tu ya Harmonize, yani ni kitu ambacho hata kwa boyfriend wake hakiwezi kukubalika. Maana yake ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Harmonize hataki kabisa kuingia. Kwa hiyo maana yake sasa, tafsiri fupi tu, maana yake mwanadada huyu hawezi kufuta tu TATTOO kwa sababu TATTOO hiyo haiwezi au sio, TATTOO hiyo haiwezi kubadili moyo wa Harmonize, makovu ambayo ameweza kuyapata kutoka kwa Kajala au kwa mpenzi mwingine. Lakini inawezekana Harmonize anatuficha, lakini ndio hicho anachomaanisha kwamba Kajala ndo huyu huyu ambaye ametuweza kutukosea, basi ndo huyu huyu ndio anataka pengine kuleta mashida shida, au sio? Maana yake ni kwamba hakuna kitu kingine. Maana Harmonize anasema kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye watu wanamfahamu ambaye aliweza kumtesa. Anyway, Dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.